أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darasa yetu ya kitabu Sharhu Durusul Muhimma Li'amati al-Umma, kitabu ambacho amekiandika Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala na akakisherehesha Al-Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahu ta'ala. Na bado tupo katika mtiririko wa maelezo ya shekhe katika kuzielezea zile sura ambazo Shekhe Ibn Baz alizokuwa amezichagua katika zile minqisari suwari, katika zile sura ambazo zilikuwa ndogo ndogo ambazo mtu akizihifadhi zitamwezesha kuweza kuzisoma katika swala yake. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala, baada ya kumaliza maelezo ambayo shekhe alikuwa ameyatoa katika suratu Tabbat yada abi lahabin wa tabba, na leo tunaingia katika sura Qul huwallahu ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Qul huwallahu ahad, sema huwa yeye, Allahu ahad, Allah ni mmoja. Allahu samad, Allah yeye ndiyo kutegemewa na ndiyo kukusudiwa. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, wala hakuna aliyefanana naye yoyote yule. Manake Allah hapakuwa kwake yeye mfanano wa yoyote yule au kufanana na yoyote yule. Anasema Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala, hadhihi suratul Ikhlas, hii ni suratul Ikhlas. Ta'dilu thuluth alquran, inalingana na thuluthi tatu ya Quran. Kwa maana mtu akisoma qul huwallahu ahad moja, basi thawabu zake ni sawa sawa kwamba amesoma juzuu 10. Akisoma qul huwallahu ahad moja, thawabu zake ni sawa sawa amesoma juzuu 10. Na akisoma mbili, amesoma thawabu zake ni sawa sawa kwamba amesoma juzuu 20. Na akisoma tatu ni sawa sawa kwamba amesoma msahafu mzima. Kwa maana akisoma qul huwallahu tatu, thawabu zake ni sawa sawa amesoma msahafu mzima, amehitimisha msahafu mzima. Lakini thawabu hizi zisimfanye mtu kwamba asisome Qur'ani. Thawabu hizi zisimfanye mtu asisome Qur'ani, bali Qur'ani awe na kawaida kuisoma. Na kwa sababu mtu ambaye alikuwa asomi Qur'ani, basi hufikia pahala akisahau ile Qur'ani. Lakini wewe jiwekee utaratibu kwa uchache, kila siku upate juzuu moja katika Qur'an, kisha ukimaliza ile juzuu yako moja, soma na hizo Qul huwallahu zako tatu, tayari utakuwa umepata thawabu za kusoma Qur'ani ile, na vile vile utakuwa umepata thawabu za msahafu mzima. Kiwa kila unapomaliza kusoma juzuu unamalizia Qul huwallahu tatu, basi ni sawa sawa kwamba umesoma msahafu mzima. Na vile vile zimekuja athari hadithi nyinginezo kwamba mtu Ambaye atakisoma kwa Allahu 11 mtu huyo anajengewa nyumba peponi. Kisoma kwa Allahu 11 anajengewa kasri peponi. Hadithi ni sahihi, amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo Suratul Ikhlas ina fadhila kubwa sana. Suratul Ikhlas ina fadhila kubwa sana, na mtu anatakana ashikamane nayo sura hiyo, kama thabata bidhalika alhadith, kama alivyothibiti hayo, yani kwa hadithi, au kama alivyothibiti kwa jambo hilo hadithi, an nabiyina, kutoka kwa mtume wetu alayhi salatu wassalam, annahu qal, kwamba yeye amesema, ayajizu ahadukum, hivi anashindwa mmoja wenu, an yaqraa, kusoma thuluth alquran, kusoma thuluth ya Quran, fi lailatin, katika usiku mmoja. Fashaqqa dhalika alaihim, jambo hilo likatia uzito juu yao, manake likatia mashaka juu yao, kwa maana wakawa wanajiuliza maswali na akasema kwamba jambo hili hakuna ambaye analiweza. Waqalu, na akasema, ayuna yutiqu dhalika ya Rasulullah, nani kati yetu anaweza jambo hilo ewe mtume wa Allah? Ni nani ambaye anaweza kulifanya hilo kati yetu ewe mtume wa Allah? Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Allahu alwahidu as-samad thuluthul Quran. Allahu alwahidu as-samad ni thuluth ya Quran, yani mtu kusoma ile suratul Ikhlas, yani ndani yake kuna maneno hayo Allahu alwahidu as-samad ni thuluth ya Quran. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, amesimulia al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake nambari hadithi 5015, an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka na hadithi ambayo alisimulia Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, wa Muslim, na vile vile al-Imam Muslim amesimulia hadithi hiyo katika sahihi yake nambari hadithi 811, an Abi Dardai, kutoka na hadithi iliyosimuliwa na Abu Darda radhiyallahu anhu, anasema watusamma suratul Ikhlas, na inaitwa suratul Ikhlas liannaha, kwa sababu sura hiyo ukhlisati, imetakaswa libayani tauhidi, kwa ajili ya kubainisha tauhidi alilmi ya kielimu. Kwa maana wewe ukisoma sura hiyo utamfahamu Allah kielimu na utampokesha Allah kielimu. Wa suratul Kafirun, na vile vile suratul Kafirun aidan tusamma suratul Ikhlas, na suratul Kafirun imeitwa vile vile suratu al-Ikhlas. Kwa hiyo suratul Kafirun vile vile inaitwa suratul Ikhlas liannaha, kwa sababu ukhlisati libayani tauhidi al-amali, kwa sababu sura hiyo ndani yake kuna takaswa au kumetakaswa kwa ajili ya kubainisha ile tauhidi ya kimatendo. Wa tauhidu naw'an, na tauhidi zipo za aina mbili, ilmi, tauhidi ya kielimu, wa amali, na tauhidi ya kimatendo. Kuna tauhidi ambayo wewe unatakana ufahamu na ujue kwamba Allah yeye ni mmoja na yeye ndiye ambaye mwenye kuendesha ulimwengu na yeye ndio ambaye mwenye kuleta mvua, mwenye kufanya hichi, mwenye kufanya kile, mwenye kufanya kile. Hiyo tauhidi na ilmi. Na tauhidi amali maana yake kwamba wewe uko unamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala na ukazipokesha zile ibada ukawa unamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Faqauluhu ta'ala, basi kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, qul huwa Allahu ahad, sema yeye Allah ni mmoja, ay mutafarridun subhanahu wa ta'ala, amepokeka Allah subhanahu wa ta'ala, la nidda lahu, hana mshirika yeye, la fi asma'ihi, sio katika majina yake, wa sifatihi, na wala sio katika sifa zake, wala fi rububiyatihi, wala fi rububiyatihi, wala sio katika uendeshaji wake Allah, kuendesha kwake ulimwengu na kuumba kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na yote ambayo aliyofanya hakuna ambaye alikuwa ameshirikiana naye. Wala fi uluhiyatihi, wala si katika kule kuabudiwa kwake, kwa maana Allah jalla wa ala ametakasika na amepokeka, hastahiki kushirikishwa yeye katika majina yake, katika sifa zake, katika uendeshaji wake, katika uumbaji wake na katika kuabudiwa kwake. Qauluhu Allahu as-samad, as-samad ay al-kamilu, maana yake kwamba ni mkamilifu, fi asma'ihi, katika majina yake, wa sifatihi, na katika sifa zake, alkamilu fi suudadihi, na vile vile mkamilifu katika suudadihi, fi adhimihi wa sharafihi, katika utukufu wake na ile sharafu yake.
Wa nuutihi, na zile sifa zake. Wasamad, na samad alladhi ni yule ambaye tasmadu ilayhi alkhalaiqu, wanamtegemea viumbe na wanamkusudia viumbe. Watafzau, na viumbe huwa wanafadhaika na kuwa mawazo yao yote yapo kwake yeye, fi hajatiha, katika zile haja zao hao viumbe. Fafihi dalalatun, basi ndani yake kuna dalili ala ghina Allahi, juu ya kutosheka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an jamii almakhluqati, kutokana na viumbe vyote. Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji yeye viumbe, wala hahitaji msaada kutoka kwa viumbe vyake, wala hahitaji yeye shida yoyote labda itoke kwa viumbe vyake. La, Allah hahitaji kitu hicho kama vile walivyo viumbe vyake ambao wanamhitajia yeye. Likamalihi, kwa ule ukamilifu ambao alikuwa yuko nao Allah, fi jamii sifatihi, katika sifa zake zote. Wa ala kamali qudratihi, na juu ya ukamilifu wa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iftiqari almakhluqati kulliha ila Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhitajia kwa viumbe kumhitajia Allah, na kuhitajia kwa viumbe wote kumhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annaha, na kwamba viumbe hao tasmadu ilayhi, wanamtegemea yeye Allah na wanamkusudia yeye Allah. Watafzau ilayhi, na wanajielekeza kwake hali ya kuwa wanafadhaa, kwa maana hakuna kitu chengine ambacho kinachowashughulisha isipokuwa mawazo yao, fikra zao zote wanamhitajia Allah na kumwelekea yeye. Fi kulli hajatiha, katika haja zao zote. La ghina laha anhu tarfata ain, hakuna kutosheka kwa wao hao viumbe hata sehemu nduchu ya mpepeso wa jicho. Basi viumbe hawawezi wakajitoshelezesha mambo yao yote, haja zao zote wanamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala, hata muda ule wa kama udogo wake kama chembe ya unga ngano, basi vile vile viumbe wanamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Na hayo atafahamu mtu ambaye mwenye tauhidi, ama yule ambaye alikuwa hana tauhidi, huyo ni mtu ambaye alikuwa yeye tayari shetani amekwisha kumchezea na yuko mbali na shetani. Lakini yule ambaye mwenye tauhidi, huyo anafahamu na anajua kwamba yeye katika hali zake zote, katika harakati zake zote, katika nyakati zake zote anamhitajia nani? Anamhitajia Allah jalla jalaluhu. Wa min ahdiyatihi, na katika ule upweke wake, na katika ule kwa yeye ni peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa samadiyatihi, na kule kukusudiwa yeye na kutegemewa yeye. Wa kamalihi, na ukamilifu wake subhanahu, annahu, ya kwamba yeye Allah lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Hakuzaa maana watu wakisha kuona kwamba wao wamezaliwa na wengine wamezaa, basi wanauliza kwamba huyo Allah yeye ametokea asili yake ni nini? Wengine wakadhania labda kwamba Allah amezaliwa, la. Na wengineo wakaja na fikra tofauti tofauti, na zote hizo ni fikra za upotofu. Wakasema kwamba Allah asili yake ameanza na kijiti, kijiti kilikuwa kidogo, kikawa kikawa ndo mpaka akawa Allah. Huu ni uzushi na huu ni upotofu, na ni katika mambo ambayo shetani amewachezea waja wanaoitakidi hivyo. Na wengineo wakaja na fikra tofauti tofauti, asili yake Allah haijulikani, lakini Allah yeye lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa hiyo wewe Muislamu unatakana ufahamu kwamba Allah hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakutokana labda kuna kiumbe mwingine huko ndo alikuwepo kiumbe huyo akafa ndo akamzaa Allah, la, au akatoka pati yake ikawa ndo Allah, la, hapana. Vitu hivyo vyote Allah amepukana navyo na ametakasika navyo. Yeye Allah ni wa zamani, ni wa tangu, hana mwanzo wake na wala hana mwisho wake. Allah jalla jalaluhu anasema katika aya hiyo, nafyun, kuna kanusho lil asli, kukanusha asili. Kwa hiyo Allah hana nini? Hana asili kama nani? Kama viumbe wake. Allah hana asili kama viumbe vyake. Viumbe wao wana asili. Ukiambiwa utaje asili yako, utataja asili yako kwamba mimi asili yangu bana imetokana na baba na mama.
Mimi asili yangu bana nimetoka sehemu kadha, mimi asili yangu nimetokana na jambo kadha, mimi asili yangu nimetoka hapa, nimetoka pale. Kila mtu ana asili yake, pamoja na kwamba baadhi ya watu asili zao wengine hawazijui, wengine asili zao baadhi ya watu hawajui. Yaani yeye asili yake ndio anajiona kwamba yuko hapa hapa mjini, ndio kaishia mjini tu, tumefahamu. Lakini wengine asili zao baada ya wazee wao kuhamia sehemu kadha, basi wakajiona kwamba wanatokana pale, kumbe pia sio asili yao pale, bali ni muhamo tu ambao watu wamefanya nini, wamehamia. Kwa hiyo wakaona kwamba ndio asili yao inatoka pale. Kwa hiyo wamefika maeneo kama labda shamba, wakalima, wakapoa eneo, wakajenga jenga pale, wakazaana zaana. Kwa hiyo asema sisi bana ni watu wa sehemu fulani, kumbe sipo kabisa. Lau kwamba itafutwa asili nyuma, utafutwa asili nyuma, kwa pengine unatoka Saudia wewe, lakini hujijui, simefahamu, au unatoka nchi ya mbali, lakini unakuwa hujijui, kwa sababu wale wazee wako walipokuja katika mwambao huu wa bahari, walipofika katika sehemu hii wakakaa pale, wakazaana wakazaana wakazaana, wakafa, wakaja wengine wakaja wengine, ndio mpaka tukaja sisi kwa ujumla wake. Na baada ya kufika hapo tena sasa sisi asili, labda kuna watu walihama katika baadhi ya wazazi, wakahamia kaskazini, wakahamia kusini, wakahamia wilaya ya kati, wakahamia huku, wakahamia kule. Ah, wewe asili yako wapi? Mimi asili yangu fulani. Wewe asili yako wapi? Wewe asili yangu fulani. Wewe asili yangu sehemu fulani. Lakini hasa asili, kila mmoja asili, kama atafutwa wazee wa nyuma atakwambia kwamba asili yenu hasa nyinyi labda watu wa Lamu, au asili yenu nyinyi watu wa Mombao, yani kutoka mbali huko Mombasa, wapi, Kenya, Uganda au Saudia au nchi nyingine huko Mauritania na sehemu nyinginezo ambazo watu walikuja wakafanya makazi na hatimaye tena wakazaana. Na wakati huo kulikuwa hakuna mambo hayo sijui ya pasipoti, hakuna mambo hayo sijui ya visa kuongewa, ni wewe uwezo wako tu wa kukufikisha ile sehemu. Kama kutoka hapa kwenda zako labda Saudia, kutoka hapa kufika Saudia, basi uulizwi pasipoti wala uulizwi nini wakati huo. Au kutoka zako kutoka sehemu nyinginezo ukaingia hapa, uulizwi pasipoti wala uulizwi sijui visa au ikama na vitu kama hivyo, hakuna mambo hayo. Lakini baadaye tena ndo yakaibuka mambo hayo, kila ulimwengu unapoendea mwishoni, basi ndio yanaibuka mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye hana asili, lakini viumbe wana asili, na asili yao ya mwanzo viumbe wote wanatokana na nini? Na udongo. Wameumbwa kutokana na udongo viumbe, ndio asili yao ya mwanzo hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba Nabiyullahi Adam kutokana na nini? Na udongo. Baadaye Allah kanaeleza kwamba Allah amewaumba viumbe kupitia nini? Maji mawili ya kike na kiume. Allah akaendelea kuumba katika hali hiyo, lakini asili Allah amemuumba mwanadamu kutoka na udongo, na ndio asili ya mwanadamu huko ambako anakotokea. Walfar'u, na vile vile Allah hana tawi, labda kulikuwa kuna asili kisha yeye ndo akagawanyika, kama vile ambavyo Nabiyullahi Adam alivyoumbwa, baadaye akatolewa katika mwili wake nani? Hawa. Basi Allah yeye hayuko hivyo, hana tawi. Tanazzaha, Allah ametakasika, wataqaddasa, na ametakasika, an dhalika, kutokana hayo. Walam yakul lahu kufuwan ahad, ay la mathila lahu, hana mfano wake, wala nidda lahu, wala hana mshirika wake, wala samia lahu, wala hana somo yake, wala samia lahu, wala hana somo yake. Labda kuna mwingine na yeye yani amefanana na Allah akesha akawa ndiyo somo yake. Allah hajafanana na yoyote yule na hana mfano wake. Na watu Kiswahili tena wakabadilisha somo, wakasema inatumika kwa mwanamke na wajina sijui inatumika kwa mwanamume. Hayo ni matashi yao tu watu, lakini somo ni yoyote yule ambaye alikuwa amefanana naye au akawa majina yamefanana, kwa hiyo ndio akawa ndio somo. Lakini tena watu wakaja, somo wanawake hao, wajina ndio wanaume. Hizo ni lugha zenu tu ambazo nyinyi mnozipanga na mnozozisema. Kwa hiyo ikawa jina ni mwanamume, ikiwa somo ni mwanamke, huko ni nyinyi tu mnopanga lugha hizo, lakini somo hasa ndio asili ya neno hilo. Naam, asema watanazzaha anil mithali wa niddi wa nadhir, Allah ametakasika kutokana na mfano wa niddi na ushirika, wa nadhir na vile vile mfanano. Allah hana mfanano wake. Kwa hiyo hii ni sura ambayo imekusanya ikhlas na imekusanya tauhidi ya ilmi, kwa maana kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, ujue kielimu kabisa kwamba Allah yeye ni mmoja, Allah yeye ndio akusudiwa, Allah yeye ndio akutegemewa, na vile vile ufahamu kwamba Allah hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hakuna ambaye alikuwa amefanana naye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada ya kumaliza sura hiyo tunaingia katika suratu Al-Falaq. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, sema najilinda kwa Mola wa falaq asubuhi. Min sharri ma khalaq, kutokana na shari ya yale aliyoumba. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, na kutokana na shari ya giza pale linapoingia. Wa min sharri nafathati, na kutokana na shari ya wale wenye kupulizia katika, wa min sharri nafathati fil uqad, na kutokana na shari ya wale ambao wanapulizia fil uqad, katika vifundo. Wa min sharri hasidin, na kutokana na shari ya mwenye kuhusudu, idha hasad, pale anapohusudu. Qawluhu, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, qul a'udhu birabbil falaq. Al-falaq as-subhu, al-falaq maana yake ni asubuhi. Ai maana yake a'udhu billahi faliqil isbahi, najilinda kwa Allah ambaye mwenye kuipasua asubuhi. Waqila, na ipo kauli inayosemwa aidha vile vile faliqun nawa, mwenye kupasua zile mbegu zile, akaotesha nini? Akaotesha mche. Kwamba yeye pia Allah ndio mfanyaji wa hayo, kwa maana yeye ni mwenye kupasua zile mbegu, baadaye mbegu zikatoa nini? Zikatoa mche na miche ikaja zake juu. Unaweza ukaitupa mbegu au kokwa pale ya tofaa, baada ya muda ukaona inapasuka inatoa mche, basi anafanya hayo ni Allah. Au koko ya tende baadaye inapasuka inatoa mche, anafanya hayo ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na anawa maana ni zile mbegu ambazo ziko kubwa kubwa zile, kwa sababu habbi ni zile ndogo ndogo, na nawa maana zile kubwa kubwa, maana kama tofaa hilo, hizo za tende na nyinginezo kama zipi? Kama embe, machungwa hayo, yani zile kubwa kubwa zile, yani nakusudia zile kokwa zile ambazo kubwa kubwa zile ndio zinaitwa nawa, zile ambazo baadaye zinakuwa zinapasuka zinatoa miche, na hizo ndogo ndogo vile vile kina mchele, kina mpunga na wengineo vile zile ziko katika hab, yani katika nafaka zile ndogo ndogo ambazo vile vile nazo zinakuwa zinatoa miche, lakini zile anawa ni zile kubwa zake ambazo Allah huzipasua na akazitoa miche pamoja na hizo ndogo zake. Qauluhu, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, min sharri ma khalaq, ay min sharri kulli makhluqin, kutokana na shari ya kila kiumbe. Fihi sharrun, ambapo kwake yeye kuna shari. Kwa hiyo wewe unajilinda kutokana na kila shari ya kiumbe ambaye kwake yeye kuna shari, basi wewe unakuwa ushajilinda kwa Allah ukisoma sura hiyo. Wa hadha amun, na hii ni kwa ujumla, fi taawudhi, yani hii imekusanya katika jambo la kujilinda, min kulli almakhluqati, kutokana na viumbe wote. Na wewe humjui wa shari ni yupi, lakini ukiulizwa shari ni yupi utasema nani? Utasema shetani ndio shari, sababu ndio unafahamu hivyo kwamba shetani ni washari. Ni kweli, sababu shetani yeye ni washari tayari anajulikana, lakini kuna binadamu vile vile na kuna watu ambao washapotoshwa na huyo shetani, na wao vile vile ni washari. Inawezekana mtu akawa amekusudia shari. Sasa wewe ukiwa unajielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi unakuwa katika pahala ambapo alipokuwa pazuri. Allati qamat fiha shurur, ambapo anasema viumbe ambao qamat, wamesimama, fiha, ndani yake, ashurur, manake kumesimama kwa viumbe hao shari, basi wewe unajilinda kwa Allah kutokana na shari zao. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, ay al-layl, ghasiqin al-layl, wama yakunu fihi, na yale ambayo yanakuwa ndani yake, min hawam, katika wale wanyama wakali wale, yani katika wanyama wadudu wale wakali ambao wenye sumu na wenye kushambulia, wote hao unajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari zao. Na kuna kisa ambacho kuna mmoja katika maulamaa alisoma adhkari fulani ambayo inazungumzia kwamba mtu akisoma adhkari hiyo basi hupata ulinzi kutokana na shari ya kila kiumbe. Sasa siku baada ya kusomesha ikatokezea yule akatafunwa na nge au nyoka, nimesahau kidogo, tafunwa na nge au nyoka. Sasa wanafunzi wakaja wakamuona kwamba yule ametafunwa na amejifunga nini pale na anaumwa, kuhudhuria hata darasani. Basi wakawa wanamtizama. Sasa Yule akawashajua mwalimu kwamba kwa nini wananitizama. Kwa hiyo akaambia, mbona unanitizama hivyo? Unanitizama unataka kusema kama kwamba unaashiria kwamba maneno yangu ya jana niliyozungumza hayakuwa ya kweli, au kwamba unanitizama kwa sababu nimetafuna na vitu kama hivyo. Kaambia Mtume sallam hakusema uongo, kwa sababu hiyo ilikuwa ni hadithi ya Mtume sallam. Hakusema uongo, bali Mtume amesema kweli kabisa, isipokuwa mimi niliudhiwa nyumbani mpaka nikapata hasira na nikasahau kusoma ile dua. Ndio baadaye sasa, baada ya kuwa nimesahau kusoma ile dua, natoka sehemu ndio nikatafunwa. Kwa hiyo ni kweli kabisa, lau kwamba ningelisoma nisingelitafunwa, lakini kwamba zile hasira zilizokuwa nimekerwa nyumbani nikakereka, ndio ikapelekea mpaka nikasahau. Na kweli baadhi ya wakati mtu nyumbani anaweza akakasirishwa, akakasirika kiasi ambacho hata akili ikawa kama sio yake, hata akili ikawa sio yake. Alo, anafahamu hivyo, tumefahamu. Na hususa wale ambao walikuwa wanawake zaidi ya mmoja, yani wao ndio wanafahamu zaidi, yani. Na hususa ikiwa kila mmoja ana wivu wake katika mwanamke, yani kila mmoja ana wivu wake katika mwanamke, basi joto linakuwa ni kubwa sana, hata mwanamke mmoja mmoja vile vile, sababu wanawake ndio wanawake tu. Na mara nyingi mimi nakuwa siwaiti wanawake, nawaita wanawaka. Umefahamu? Nawaita wanawaka. Wanawake wakati wote wanakuwa wanawaka tu hao. Sasa ni hali ambayo imewasibu kweli kwamba wanawaka hao. Sasa kiwaka wamewaka kweli, wanaweza taka kufanya wewe kwamba ukawa unaenda peke yako njiani unasema peke yako tu. Vipi wewe? Mtu anaweza kukushtua vipi? Ehe, ala habari huna, kwa sababu tayari washakuhakishia moto yani. Sasa ni kweli wanawaka hao. Sasa mtu anawezekana hayo yanatokezea, hayo yanatokezea, na yakitokezea basi mtu ajitahidi ajikurubishe kwa Allah, kwa sababu akitokezea hayo mara nyingi shetani ndio anakuwa anawachezea. Naam, wama tambaithu fihi, na yale ambayo yanozalikana fihi, ndani ya huo usiku, manake yale ambayo yanatokezea katika usiku na yanopata nguvu katika usiku huo, min shayatin, katika wale mashetani. Kwa maana yale ambayo yanatokezea wakati wa usiku, na usiku maana yake kuna viumbe wengine wanasubiri nyakati usiku, ndio wao wanakuwa na nguvu zaidi. Na kama hao mashetani hao usiku ndio wana nguvu zaidi, kwa sababu sehemu za giza zinakuwa. Kadhalika wale wachawi usiku hufanya mambo yao kwa nguvu zaidi, kwa sababu tayari inakuwa ni giza, na giza lile na roho zile wakati wa usiku ndo wanaweza akafanikiwa katika yale ambayo wao walikuwa wako nayo. Na wanasema baadhi ya tiba kwamba nyakati ya usiku kwamba roho zinakuwa zina nguvu zaidi. Kwa hiyo hata wa majini hawa wakati wa usiku wanakuwa na nguvu zaidi kuliko wakati wa mchana, kutokana na ule usiku na roho zile namna zinavyotembea na vitu kama hivyo. Na ndio maana mtu anatakana anapoingia giza tule awe amesoma adhkari zile za jioni, ili awe katika hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu usiku umekusanya viumbe wengi sana, na usiku huo viumbe wenye wanaoishi zaidi kiroho kama hao majini na wengineo, basi ni viumbe ambao kwamba wana nguvu zaidi katika wakati wa usiku. Na ikiwa wewe unadumu na adhkari, basi hakuna kiumbe ambaye atakayeweza kusogelea kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukiwa hudumu na adhkari, si mwenye kuleta adhkari za asubuhi na jioni, za kuvaa nguo, kuvua nguo, za kuingia sehemu kutoka sehemu zile ambazo alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi viumbe mtu kama huyu ndiyo ambaye wanamtaka na ndiyo ambaye wanaweza kumuingia na kuwa naye karibu. Wama yataharaku fihi min shururi, na yale ambayo yenye kutikisika ndani yake katika zile shari. Wa min sharri nafathati fil uqad, ay as-sawahiru, hapo wanakusudiwa ni wachawi, allati, wachawi ambao yamfuthna fil uqad, wanapulizia katika vifundo. Na hao ni wachawi mara nyingi sana wachawi wanakuwa ni wanawake. Wachawi mara nyingi sana wanakuwa ni wanawake, ndio wakatajwa hapo, lakini na wanaume na wao vile vile wapo wachawi, kwa maana wanaume nao vile vile wapo wachawi. Wengi wao wanakuwa ni wanawake na wanaume na wao vile vile wapo katika hao wachawi. Na kwa nini wengi wanakuwa wanawake? Kwa sababu ndio ambao wanatawaliwa sana na shetani na majini. Jini anakuja katika kichwa, akishakuja katika kichwa, basi mwisho wa siku Kwamba ili atulizane, basi yule ambaye alikuwa amepanda kichwani kwake awe nani? Awe mganga. Tumefahamu? Awe mganga, awe anamshirikisha Allah, basi hapo ndio yeye anakuwa anatulizana. Kwa hiyo ukiangalia wewe katika ile idadi ya baina ya wanaume na wanawake katika wachawi, idadi kubwa sana ni wanawake, kwa sababu ndio ambao wanatawaliwa na majini. Na hayo ukifanya research tu wewe, tukianza kuulizana hapa kwamba baina ya wanaume na wanawake nani ambao wana majini wengi, yaani nani ambao wanapandisha sana, tutasema nani? Sema wanawake. Sasa hawa wanawake katika wao au katika wao majini ambao wanapandisha, wengine kwamba wao kusema ili mimi huyu nimwache na masharti yangu kwamba atibu, afanye tiba za zile ambazo anazitaka yeye, mimi nitakuwa namuelekeza madawa, nitakuwa namfanyia hivi, nitakuwa namfanyia hivi kwa masharti yangu ambayo nataka. Kwa hiyo tena watu pale kwa sababu hawana tauhidi wanakubaliana na masharti yale ya yule jini, hapo tena anakuwa bibi yule anakuwa bibi mganga. Lakini zama zikawa zinarefuka, anakuja sasa anarithishwa wanaume, wakawa wanarithishwa na mabibi zao, na wale wanaume na wao wakawarithisha watu wao, na tena ikawa kwamba lile jambo wanaume na wao wakawa wako nalo wanalichukua, na sasa hivi ikawa kwamba wachawi wapo wengi sana na washirikina wapo wengi sana, wa kike na wa kiume. Hata yatamakkanna asihru, mpaka ule uchawi unakuwa unamakinika, wayaqauna, unatokezea, wala yaqau illa biidhnillahi azza wa jalla, wala hakutokezei isipokuwa kwa idhini ya Allah azza wa jalla. Wataawudhu billahi, na kujilinda kutaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, minhunna, kutokana na hawa wachawi, yani hawa wachawi hao, na inatajwa wanawake kwa sababu ndio wanawake wachawi sana. Yani mnaona kama kinyume nyume hivi, nasema kwamba mbona tunaona kwamba wanaume wengi ndio wachawi? La, wanawake wengi ndio wachawi, wanawake wengi ni wachawi. Na wewe hata ukienda kwa waganga waangalie nani ambao walikuwa wengi kule baina ya wanawake na wanaume, utakuta nani? Wanawake, kwa sababu wanawake ndio wachawi, yani washirikina sana. Sasa ule wako uje oe mwanamke mshirikina, simefahamu? Kwa sababu wao ndio wanachezewa na nani? Wanachezewa na mashetani, wanachezewa na majini. Wanaume si sana yani. Ukimwona kwamba mwanamume yuko katika hali kama hiyo, basi fahamu hiyo, ukivuta asili, basi huyo mwanamume ameathiriwa na mwanamke, ndio akaingia katika masala yale ya uganga. Na hata mwanamume kama anaumwa hivi, kama atakuwa mzebe mzebe tu, basi atakuja kushawishiwa na nani? Na mwanamke. Ende kwa nani? Ende kwa mganga. Usikae tu wewe kama mama atakuja kwambia usikae tu, mikono ya watu mengi, macho sio mazuri. Kuna bibi huyo, mimi mwenzako nilipokuwa sijapata ujauzito kabla kukuzaa wewe nilikuwa nimeenda huko. Kwa nini? Sasa na wewe anakushawishi, na unajua kwamba huyu ni mama. Nasema mama aweza kushawishi jambo lilokuwa baya, hatimaye kumbe anakuingiza katika sehemu gani za washirikina. Sio, umeelewa? Kwa hiyo lazima mwanamume unatakana ukuwe makini sana, ikiwa mama, ikiwa mke, ikiwa yoyote yule, lazima umakini unahitajika sana, kwa sababu asili kubwa ya wachawi ni wanawake. Wengi katika wachawi ni wanawake. Sio kwamba ukitaka kuposa ukaulize vipi, yani wewe mchawi si mchawi? Hayo hayafai, si umefahamu? Wewe mwenyewe kama unafuatilia uchunguze tu kwamba ile familia haina mambo ya kiuchawi. Ukiona kwamba ina mambo hayo, basi jikinge nayo. Hususan watu wanaoa maeneo ya mashamba mashamba huko kaskazini, kusini, wilaya za kati, Pemba, umefahamu? Hayo ni maeneo ambayo wenyewe wanajuana, kaskazini wanajuana, na kusudia kaskazini huko Unguja na kusini nao vile vile wanafahamu, na vile vile wilaya za kati hapo wanajua. Na japokuwa kwamba sasa hivi shamba nyingi zishastaarabika, kwa sababu watu wanafanya wanasomeshwa kidogo kidogo tauhidi, wanasomeshwa na yashaanza kutoweka hayo, lakini bado yapo hayo mambo ya ushirikina, na yanakwenda kwa spidi kubwa sana. Na mtu ambaye alikuwa shamba vijana sasa hivi sasa hivi vijana ambao sasa hivi kwamba vijana ndio ambao wanachukua hiyo mikoba hayo maeneo ya shamba. Sasa ni mambo ambayo kwa kweli mtihani yanaathiri sana, na ni yapo kwa kweli kwa spidi kubwa sana. Sasa ni mtu ajitahidi kwamba yeye akae katika usawa katika tauhidi na ajielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, asema wataawudhu billahi azza wa jalla, na kujilinda kwa Allah azza wa jalla minhunna, kutokana na hawa wachawi, dalilun, ni dalili ala anna sihra, Juu ya kwamba uchawi lahu haqiqatun, kwamba uchawi ni jambo la uhakika, kwa sababu kuna mapote, kuna makundi ambao wao wanapinga jambo la uchawi. Kuna makundi ambayo wanapinga jambo la uchawi, wanasema kwamba hakuna uchawi, ni jambo ambalo kwa nature tu, hakuna mambo hayo, wala taathiru minhu yani wakasema kwamba hakuna athari, maanake kwamba anasema lahu haqiqatun, uchawi ni uhakika, walahu taathiru, na uchawi vile vile una athari, una athiri, lakini kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakitokezei kitu isipokuwa kwa idhini ya Allah. Sasa mwingine akiambiwa kwa idhini ya Allah, ina maana Allah ndo ametaka kwamba watu warogane. La, yani wewe ukiona kwamba mtu amefanyiwa uchawi na ukamsibu yule mchawi, ukaona mbona yule amefanyiwa uchawi na umemsibu, basi fahamu kwamba yule ameshakadiriwa kwamba idhini ya Allah ipite pale. Na haya yalitokezea hata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu walifanya uchawi kwa lengo la kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ule uchawi ulimpata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si kwa malengo yale ambayo walikuwa wamekusudia wale jamaa kina Labid bin Asam na wenzake washirikina wale wa Maka. Huyu Labid bin Asam ni Myahudi na wale wenzake ambao walikuwa ameshirikiana nao. Sasa walimroga Mtume sallallahu alaihi wasallam, walichukua machaparara yale ya mtende na nywele za Mtume, na ndio maana kwamba unakuwa tahadhari sana Muislamu, nywele zako, nguo zako na vitu vyako, kucha zile unazokata, basi ukishakuzipata zile zifukie au zitie moto, ili maana yake kwamba ile athari sikwepo. Na nguo zako maana yake uzuri, kama una ua wako ndani, anika uani mwenyewe, kwa sababu sio kwamba watu wote watakuwa ni watu wa tauhidi. Yaani kama una banda lako mwenyewe hujajenga ua, basi tafuta nini, jenga katika ua, usianike nguo nje. Umefahamu? Usianike nguo nje, kiwa labda tena hakuna budi, yaani ya kuanika nje ndio hakuna budi, lakini kwamba mwanadamu yote ile ana wema na vile vile anao wabaya ambao wanamfanyia mambo ambayo yalikuwa mabaya. Sasa nguo zako zile athari zile zinatokana na wewe, basi kuwa ni mwenye kuzihifadhi, na wala sije mtu ambaye humjui akakwambia kwamba niazime nguo, niazime kanzu, wewe si ustazi, niazime kanzu kidogo nikaswalie, sina kanzu na vitu kama hivyo. La, simpe kanzu yako, tafuta kama una pesa mnunulie kanzu, akishampatie kanzu hiyo akaswalie, au kitu chochote kinachotokana na wewe. Hata wanawake vile vile, kwamba mke wako labda watu wanakuja, niazime shungi, sina shungi, nitaka nende kwenye hitima kidogo, nende kwenye nini, pamoja na kwamba hitima haifai, ni mambo ambayo ya kibida, lakini au anataka kwenda harusini, lakini harusi hiyo tumeambiwa twende na mashungi. Sasa mwambie kwamba sina shungi, au wewe mkataza, sasa mwambie asije mtu yoyote nyumbani ambaye humjui, akesha akwambia umazime shungi, hata ukawa unamjua labda katika majirani, usimazime shungi. Sababu baadhi ya wakati wanawake sema huyu bibi hapa jifaye ndo ukhti peke yake hapa mtaani, yani tutamuonyesha. Basi wanazima ile, akisha anaenda kufanya nini? Wanaenda fanyia mambo ya ushirikina katika marogo yale. Na marogo yako ya kila aina, marogo yapo ya kila aina. Yani mtu anarogwa kwa mambo hayo ya kutumia athari yake mtu, na vile vile baadhi ya wakati mtu anawezekana akarogwa kwa kutengenezewa chakula tu, yani ikatafutwa rosti nzuri nzuri, ikapikwa ile rosti, lakini rosti hilo mara nyingi sana wanatengeneza kwa kutumia nini? Damu ya hedhi ya mwanamke. Wanatumia damu ya hedhi ya mwanamke, kisha baadaye anaonekana huyu bana tutampata vipi leo, tuna mwaliko leo. Haya, mwaliko huo watu wanaalikana pale, kisha kualikana basi linapikwa lile chuzi la rosti ile. Sasa ukifika pale unakuta rosti yani la aina yake, kumbe pale ni damu za hedhi zile ambazo zimetengenezwa pale. Kwa hiyo mtu anakula pale tena, baada ya kula anaanza kuona kwamba mawenge mawenge pale, na kama uchawi ulikuwa ni mkali sana unaanza kumwathiri pale pale. Adhana isha biidhnillah tabaraka wa taala. Naam. Kwa hiyo uchawi upo wa kila aina. Fahamu kwamba uchawi upo wa kila aina, na uchawi ni wenye kuleta athari, na athari hizo ni athari ambazo zilikuwa nyingi sana. Anasema minhu ma yaktulu, katika huo uchawi upo ule ambao unaua, wa minhu ma yumridhu, na katika huo uchawi upo ambao unatia maradhi, wa minhu ma yufarriqu baina almar'i wa zawjihi, atiwa la unaitwa uchawi huo. Na upo uchawi ambao unamtenganisha baina mke na mume, yani uchawi wa tiwala, yani kwamba uchawi huo unakuwa uchawi ambao kufarikisha baina mke na mume, na vile vile ndani yake pia uko aina yake kwamba kufanywa kwamba mume Asimtamani mtu yoyote isipokuwa amtamani mke wake tu. Na uchawi wa kumfarikisha baina mke na mume huu mara nyingi unafanywa na mtu mwingine, lakini inawezekana vile vile akafanya mwanamke, inawezekana vile vile akafanya yule mwanamke mwenyewe yule, baada ya labda mke wake kuwa kashaongeza nani, kashaongeza mke, umefahamu, kaongeza mke mwingine. Kwa hiyo yule mwanamke yeye ndo ambaye anatoka anaenda kwa mganga, na mara nyingi sana anachotumia kile nilichokisema kile cha damu ya hedhi ndo ambacho anachowekewa mwanamme, anatengezewa chuzi la rosti na wali ule na mke wake. Sasa kija pale ndiyo yule mwanamke anamwandalia mume wake, akesha mwanamme anaona kama kile chakula ameandaliwa na mume, na mke wake, anakula pale, akila ndio matokeo yake anakuwa anamchukia kila mwanamke mpaka yule alomuoa anamwacha. Na kuna mmoja yeye ndio alikwenda kwa mganga, akamwambia mganga kwamba mimi nataka unifanyie kwamba mume wangu asimtake yeyote isipokuwa mimi tu, anipende mimi tu, asimpende mwingine yote. Basi kwa maana anakusudia awachukie wanawake wote. Basi ukafanya ule uchawi kwa hayo hayo machuzi ya rosti ya hedhi hayo. Kwa hiyo yule mwanamke baada ya kuchukua ule uchawi akaja kuweka pale, muandalia katika chakula, basi akaanza kumchukia kila aina ya jinsia ya kike, mpaka ule mke wake mwenyewe alikwenda kwa mganga pia akamwacha. Kwa hiyo akawa hataki kumuona mtu yoyote katika wanawake wote, akawachukia. Yule anarudi kwa mganga, mganga anamkuta kashafariki. Man hafara hufratan waqa fihi, yani mtu ambaye atakayechimba shimo basi anaingia yeye. Akamkuta mganga kashafariki. Na watu wengine wanakwenda kwa ganga vile vile, kama tukio moja limetokezea. Hili ni tukio la kweli kabisa, sio kwamba labda pamoja na kwamba unaliona yani matukio mengine tunaona kama unaona anachekesha hivi au yana hali fulani, lakini tukio la kweli kwamba mtu amefanya uzinifu mtaani kisha kenda kwa mganga, kwenda kwa mganga akapelekwa mahakamani kwanza. Baada ya kupelekwa mahakamani, kwa hiyo kesi inakwenda ile, akaenda kwa mganga ili sehemu yake ya siri aitoe kwa muda, si tumefahamu? Basi wakafanya hivyo, mganga akafanya mambo uchawi pale, aka nini, akafanya kwamba ile sehemu siri ka haipo. Jamaa akaenda kwa mganga, akaenda mahakamani. Kufika mahakamani akasema mimi nasingiziwa, maana yake imenikumbusha kisa hichi, kimenikumbusha baada ya hiyo, man hafara hufratan waqa fihi, man hafara hufratan li akhihi waqa fihi. Basi kufika kwa mahakamani kule akaambiwa, he, eleza wewe, mbona kuna hali hizi, kuna maelezo haya, umemtia ujauzito mtoto wa watu na vitu kama hivyo. Akamwambia mimi bana wanasingizia, mimi hata hiyo sehemu sijaumbwa nayo kabisa, sipo nayo kabisa. Mahakama nzima ikashtuka ni mahakamani, vipi wanasingizia tu mimi hao sina sehemu. Kwa hiyo ikabidi atolewe mtu aende akafanya nini, akamwangalia, akamwambia kweli, yani kwa baba flap hamna kitu yani hamna, kwa maana hamna kabisa. Akapelekwa mtu wa pili vile vile, ndo vile vile yani, mtu wa tatu ndo vile vile. Kwa hiyo kesi ikavunjwa, akasema kwamba hatuwezi tukamhukumu mtu kwamba mmemsingizia tu hichi kitu haiko nacho. Basi jamaa kesi akashinda yule, akafurahi pale kwelikweli, akachukua zawadi nyingi yani, anakuja zake kumpa mganga, anakuta mganga kafa. Alilia huyo alilia kweli kweli yani, kila kijamazishwa hajamazishi. Allahu musta'an. Alilia kwa maana alilia kweli kweli yani, kila kijamazishwa hajamaziki. Nasallallahu alafia salam. Kwa hiyo kiufupi, uchawi upo, uchawi upo na unaleta athari, uchawi upo na unaleta athari. Sasa kuna baadhi ya mapote yanapinga kwamba hakuna uchawi na wala hakuna athari yote. La, itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa, uchawi upo na unaleta athari. Uko katika uchawi ambao unaua, na upo katika uchawi ambao unatia maradhi, na upo katika uchawi ambao unafarikisha baina ya mke na mume. Adhana Allahu azza wa jalla, Allah atukinge sisi azza wa jalla wa hamana ajmaina, tuhami kwa maana tuwekee ulinzi wake sote kwa ujumla. Wa min sharri hasidin idha hasad, ay min sharri kulli hasidin, kutokana na shari kila ambaye mwenye husda, idha taharraka fihi alhasad, pale itakapotikisika ile husda yake. Kuna pahala mtu anawezekana akamhusudu mtu wala hajakusudia kumhusudu, lakini ile husda ikatoka moja kwa moja.
Na kuna pahala kwamba huyu mtu inawezekana akawa ni kipofu kabisa, lakini ile husda akawa yuko nayo na ikaenda kumsibu yule mtu ambaye alikuwa ambaye hamuoni. Inawezekana tu akahadithiwa kwamba mtu fulani siku hizi mashallah anaendelea vizuri, mambo yake mazuri, maisha yake mazuri, au mtoto wake mashallah yuko kadha kadha, akasema ala hivyo basi ndio kajaliwa mtoto wake huyo. Tumefahamu? Kumbe ile ala hivyo kuna mionzi ambayo ipo ndani ya nini? Ipo ndani ya moyo, kwa sababu unaposikia kwamba husda au kijicho, maana yake sio jicho ndio ambalo linaathiri moja kwa moja, bali jicho ni mjumbe ambaye anapeleka habari katika nini? Katika moyo. Kwa hiyo moyo ukishaletewa habari na macho ukapeleka huku na moyo wake ni mbaya, ndio inatoka mionzi kutoka katika moyo inakwenda kumwathiri yule mtu. Umefahamu? Sasa huyu mtu yeye akiwa kipofu akihadithiwa tu kwamba bana kuna kadha kadha kadha, basi ule moyo wake unatiribuka. Kwa hiyo ukitiribuka ile mionzi ndio inatoka inakwenda kumwathiri yule mtu. Sasa mtu akiwa kwamba inafika pale namkuta yule mtu ana ulinzi, ndio ile mionzi inakuwa haimfiki. Lakini ikikuta pale kwamba yule mtu hana ulinzi, hana kinga, hana askari yote, ndio ile mionzi inakuwa inamwathiri, maana anajisikia ovyo ovyo, anajisikia kuumwa umwa tu. Kumbe kuna hali imemwathiri, kuna macho ambayo imemwangalia na nyoyo ndio ikapelekewa taarifa hiyo ikamwathiri ile, au mtu amehadithiwa ndio ikapelekea hali hiyo. Kwa hiyo mtu anawezekana akawa ana husda hali ya kwa yeye ni kipofu, na ana kijicho hali ya kwa yeye ni kipofu kabisa, kwa sababu moyo wake ni moyo ambao ulikuwa mbaya, moyo wake ni moyo ambao ulikuwa sio mzuri. Na haya vile vile yaliwahi kutokezea wakati wa Mtume SAW sallam baina maswahaba zake wawili, kwa maana mmoja alikuwa anakoga katika sehemu na sehemu ambayo ya stara, kuna maswahaba mmoja akapita akamwangalia, na huyo sahaba alikuwa ni mzuri mashallah, akasema uzuri wa huyu jamaa utafikiria mwanamke ambaye alikuwa bikira hajapata kuonekana isipokuwa ndo kwanza leo, alikuwa katika nyumba yake hajapata kuonekana isipokuwa leo. Maneno hayo baada ya kuyasema yule sahaba akaanza kuumwa pale pale, akaanza kuumwa, akaumwa, akaumwa kweli kweli. Taarifa ambayo ikafika kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kuhadisiwa kwamba huyo alitoka akaenda kukoga, baada ya kukoga kule akaanza kuumwa kule kule, Mtume akafahamu, akamwambia nani ambaye alikwenda kumwangalia mwenzake? Akaambiwa ni mtu fulani. Akaitwa yule mtu, akamwambia wewe kwa nini unataka kumuua ndugu yako? Baada ya kuona, kwanza alimuuliza ulisema nini wewe baada ya kumuona ndugu yako? Akamwambia nimesema maneno kadha kadha kadha, haya ndio yasema. Akamwambia kwa nini wewe unataka kumuua ndugu yako? Kwa nini usimwombee dua baraka unapoona kwamba ameneemeshwa katika neema, unataka kumuua? Kwa hiyo akaambiwa akoshe viungo vyake, katika baadhi ya riwaya kwamba atie udhu viungo vile, maji yamwagikie katika nini? Katika chombo. Akaisha yale maji akachukuliwa, baadhi ya riwaya kwamba mpaka katika sehemu hizi za makalio na miguuni akoshe, akisha maji amwagikie katika chombo, akisha akachukuliwa yale maji ndio akamwagiwa nani? Akamwagiwa yule ambaye alikuwa amemhusudu na amemfanyia kijicho. Baada ya kumwagiwa tu pale akapoa pale pale. Na hiyo ndo dawa ya kijicho. Na sijui watu wangapi washafanywa husda, washafanywa kijicho na watu wajui, sijui utakamata nani. Wewe umefanya kijicho, uliniangalia sana, una uhakika gani? Una uhakika gani? Kwa hiyo ndio pakawekwa hizi adhkari, kwa sababu hutoweza kumjua nani ambaye amefanya kijicho, nani ambaye alikuwa amefanya husda, hutoweza kumjua. Kwa hiyo zile adhkari, Qur'ani ile, kusomea maji kisha baadaye mtu kakoga, basi vile vile ni kuondosha zile hali ambazo za vijicho na husda, na hususan kwamba mtu kujitahidi katika adhkari za asubuhi na jioni za kuingia ndani na kutoka. Na baadhi ya watu hawana adhkari, kukaa kuleta adhkari hawana, basi kwa uchache kwa uchache, njia fupi yani. Wewe kabla hujatoka nyumbani, weka mikono yako hivi, kisha weka mikono yako hivi, soma zile wallahu tatu, kuna rabbil falaq tatu, kuna rabbil nasi tatu, ayatul kursi moja, alhamdu moja. Kisha puliza mikono yako, kisha jipake katika mwili mzima huu, jipake katika mwili mzima. Sisi tumefahamu? Jipake katika mwili mzima kabla hujatoka. Kisha ukishatoka nenda na safari zako. Pale unakuwa upo katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka jioni. Na jioni ikifika, kaa faragha, soma tena zile. Kisha jipake mwili mzima. Unakuwa upo katika ulinzi wa Allah. Akisha na wakati wa kulala vile vile. Sisi tumefahamu? Lakini vile vile utafute muda faragha, ukipata muda huo unafanya adhkari. Kwa sababu kila unapofanya adhkari ndio unajikurubisha kwa Allah zaidi na unakuwa mbali na vijicho vyote na husda zote. Anasema wayadkhulu fi dhalika al-ainu, na inaingia katika husda vile vile yule mwenye kijicho, yani yule mwenye kufanya nini kijicho, Anaingia katika jambo hilo hilo la kufanya nini, la kuhusudu. Lianna al-aina la takunu illa an hasadin, kwa sababu kijicho kinakuwa hakipatikani isipokuwa kutokana na nini? Na husda, ndio kijicho kinapatikana. Sababu macho sisi tunatizamana kila wakati, tunatizamana, nyinyi mnaniangalia mimi na mimi nakuangalia nyinyi, na wewe unaangalia huyu unamwangalia yule, na yeye anakuangalia. Ni macho ya kawaida tu, kwa sababu moyo uko katika hali ya kawaida. Lakini ukakutana na moyo ambao uliokuwa kwamba una husda, ni mchafu, basi ukiangalia tu unaangalia katika hali fulani. Na kuna mtaa mmoja huo, kuna mtu yeye moyo wake ni mchafu sana, yani akipatikana mtu tu anaumwa tu, basi anasema mtu fulani kaja hapa, moja kwa moja anajua. Watu wanaambizana, mtu fulani aliingia hapa leo, ndiyo kaingia, anaenda kuitwa, haya kosha hapa, unataka kuua wenzako, koga. Akimwagiwa maji tu anakuwa pale pale. Yaani mtaa huo umekuwa maarufu, yani siutaji kwa pengine labda wengine ndio mtaa wao yani. Lakini yani yupo mtu huyo, yani mtu akiumwa tu akini tu asema hapa inaonekana leo kuna mtu kaja hapa, mtu fulani akaja kweli, kaja hapa akaangalia angalia, kisha akaondoka zake. Sasa enda kuchukuliwa, kisha anaambiwa nini hapa, anaosha viungo vyake, kisha baadaye, kwa sababu moyo wake ni mchafu sana, moyo wake ni mchafu sana, unahusudu sana. Sasa mtu vile vile nyoyo zetu hizi tujitahidi zisiwe kwamba na zisiwe chafu, tujitahidi kwamba tuzitengeneze katika pahala ambapo palipokuwa pazuri, ziwe ni safi. Na unapomuona mwenzako yupo katika neema, ima ya maumbile, kwa sababu hata ya maumbile yetu yametofautiana. Kuna maumbile ambayo labda wewe ulitaka uwe umbile kama labda umeona mtu Mwarabu hivi, angelikuwa kama vile, basi muombe dua yule, sisi tumefahamu ya baraka kwamba ule uzuri ambao ulikuwa uko nao Allah mjalie. Au kuna mwingine labda kuna kitu ambacho uko nacho, basi muombe dua Allah amjalie kile kitu, amtunzie nacho na awe nacho. Na vile vile katika upande wa mali, kwamba unamuona mwenzako ana hichi, ana hichi, ana kile, muombe dua kwamba kile kitu kidumu kwake yeye na kimnufaishe na kiwe na kheri na yeye. Na huyu unamuona Allah amemruzuku kile, basi vile vile muombe dua awe nacho, kwa sababu nyoyo hizi ni nyoyo ambazo zilikuwa zinachezewa na shetani, na zikichezewa na shetani ndiyo baadaye inapatikana kitu kinachoitwa husda na kijicho. Na ni vitu ambavyo vilikuwa vibaya sana, ni vitu ambavyo vilikuwa hatari sana, na Muislamu vitu hivi inatakana awe mbali navyo, asiwe karibu navyo kabisa. Vitu hivyo vya moyo kuwa unaumia, labda pale ambapo mtu anapomuona mwenzake amenemeshwa, moyo wake unaumia, basi Muislamu sifa hii sio ya kwake. Sifa hii inakuwa mara nyingi ya watu ambao walikuwa wamtambui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni sura ambazo nilikusudia tuzimalize, lakini kwamba zina maelezo marefu sura hizi, na mie pia nimeyapunguza hayo maelezo yake, maelezo ya mambo ya kijicho, maelezo ya uchawi, maelezo ya mambo hayo yapo mengi sana, lakini kwamba mimi nimeyafupilizisha na nilitegemea leo nitazimaliza hizi sura, lakini hii tuiache, tutakuja kuimaliza katika darasa itakayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa sababu nayo vile vile inafanana na sura ya juu. Lakini hizi ni sura ambazo Muislamu anatakana kwamba awe ni mwenye kuzisoma, na njia fupi hiyo ambayo nilikuwa nimeieleza kwamba wewe asubuhi kabla ya kutoka, kaa faragha, soma hizo hali kwa mkono wako umekaivya, kisha ukishakuzisoma puliza. Na baadhi ya riwaya zimekuja kwanza kupuliza mwanzo, kwa Mtume vile vile imepokelewa kwake, kwanza anapuliza, akisha anasoma, akisha baadaye anapuliza tena, baada ya kumaliza kusoma kisha ndo anajipaka mwili mzima. Kwa hiyo na wewe jipake mwili mzima asubuhi, ukishakuoga pale kabla hujatoka jipake, kisha vile vile na jioni jipake, na vile vile wakati wa kulala jipake, na ukipata muda asubuhi vile vile kuleta adhkari za asubuhi, vile vile kuwa ni mwenye kuleta adhkari hizo, na jioni vile vile kuwa ni mwenye kuleta adhkari hizo. Na kuna baadhi ya watu wanaitakidi kwamba mtu ili aendelee, ili mtu awe katika mazingira yalikuwa mazuri, basi lazima awe na mganga pembeni. Hizi ni itikadi ambazo zilikuwa potofu sana, ni itikadi za kishirikina kabisa, na watu wako hivyo. Na mpaka baadhi ya watu wanaweza kama wakionekana wameendelea, basi wanafuatwa, sasa vipi wewe, kwani una jambo gani wewe unafanya? Naomba na mimi unipeleke kwa mganga wako, kwa sababu watu wamekufa katika upande huo. Lakini kilichokuwepo hasa mtu atakapojielekeza kwa Allah, akisha ukawa unafanya sababu zile za maisha, Allah akakufungulia. Jitahidi usije ukajisahau, jitahidi usije ukafanya nini, ukajisahau kujielekeza zaidi na zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila utakapojielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala basi unakuwa vizuri zaidi. Kuna tajiri mmoja, mashallah, huyu tajiri katika upande huo wa adhkari huo, yani mimi namuona kwa jicho langu kabisa, ni Muhindi au Mwarabu yule, Muhindi au Mwarabu, simtaji kwa jina kwa sababu takriban matajiri wengi wanakuwa ni maarufu. Yani namuona kwa nini yangu namna vile ambavyo anavyohudumu na zile adhkari.
Yaani tajiri mkubwa kabisa katika hii miji ya Zanzibar. Tajiri mkubwa kwa maana mkubwa sasa ni maarufu manake. Lakini adhkari namna anavyodumu nazo na anavyozifanya, basi unasema kwa huyu kwa kusema kwamba labda macho tu labda ipite kadari ya Allah, kwa vile ambavyo anahudumu na zile adhkari, na kwa sababu amepata mtu wa karibu wa kumshauri katika upande huo na kumweka katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri zaidi. Na mtu anapopata mtu mzuri wa kumshauri ndio anakuwa katika hali hiyo ambayo ilikuwa ni nzuri. Na watu wajielekeze kwa Allah, watu wajielekeze kwa Allah. Wallahi waganga hawana lao jambo isipokuwa kukuweka mbali na Allah. Waganga hawana lao jambo isipokuwa kumweka mtu mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukienda kwa mganga kubwa anakuandamisha baina yako wewe na jini, kwa maana anakufungamanisha na jini. Pale anapokuambia kwamba chukua hichi, sijui fanya hichi, fanya hichi, kuna majini pale kashawakilisha kwamba nyinyi mfanyieni jambo kadha huyo, au naomba hichi kafukie sehemu fulani, wale wanakuwa ni majini, au hichi katundike nyumbani, wale wanakuwa ni majini, au hichi nenda kafanya hichi, wale wanakuwa ni majini. Mwisho wa siku unaojaona tu vivuli vinapita, mara umebua bao, kwa sababu hujatekeleza masharti ndani ya nyumba yako mwenyewe. Unaona kwamba umepigwa bao la nguvu, yani kisha mtu muone, unafikiria hiyo nyumba inakalika, haikaliki. Kuna mmoja hivyo hivyo anasema kumbe yule mtu mshirikina sana. Yaani yeye mwanzo alifikiria ni shekhe, na ndo asema kwamba ndo shekhe wake alikuwa, lakini siku hiyo ndo alienda kufanyia kisomo katika nyumba yake na vitu hivyo, akafukia vitu, nyumba haikaliki yani. Ikawa kwamba ina vitu ambavyo vinapita vinapituka, mara huyu kapitishwa vibao, mara huyu kapitishwa mikwaju, watu hawaoni, kabidi nyumba ikae tupu. Sasa ni hali ambazo kwa kweli waganga hawana la jambo isipokuwa kuweka mbali na Allah. Allah atuwafikishe katika kheri zake na atukinge na kila shari ya wenye shari, na vile vile atupe taufiki ya kudumu na hizi kinga ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifahamisha, ili tuwe katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Allahumma amin, innahu waliyyu dhalika alqadiru alayhi. Kama kuna swali.